Naam, ni barabara kabisa bwana, karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Sanuka Media, na leo tunaangazia kikosi cha Simba kinachoenda kukabiliana na Mbeya Kwanza. Sasa leo kocha Pablo amekuja na mfumo wake wa 4-5-1 ambapo golini tunamkuta Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 kama kawaida Zimbwe Junior Shabalala, lakini kuna wakabaji wa katikati, yani mabeki wa katikati ambao ni masentafu ambao tunamkuta ni Joash Onyango pamoja na Enoki Enonga. Lakini pia kuna viungo wa kati ambapo tunakutana na Jonas Rafael Mkude, lakini pia yeye hatakuwepo mwenyewe, atakuwa na Kanuti. Lakini ikumbukwe Jonas Mkude mechi iliyopita alianzia sabu, lakini Kanuti hakuwepo kabisa kwenye gemu iliyopita. Kwa hiyo kocha Pablo hawa watu wametokea kuwaamini, amewapa nafasi nyingine tena kwenye swala zima la viungo. Lakini pia kuna kiungo cha juu ambapo atakuwa ni Lali Bwalya. Lali Bwalya pia anaendelea kuaminika kutokana na uzoefu wake na umahiri wake na ubora wake akiwa uwanjani. Lakini pia kuna kiungo wa kulia ambaye atakuwa ni Chama. Chama hakuna mtu mwenye mashaka naye. Chama ni mtu ambaye tunaona impact yake kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo kocha Pablo anampa nafasi tena kwenye mchezo huu dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini winga ya kushoto anaaminika, anaendelea kuaminika bwana mdogo Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho pia si mchezaji mbaya, si mchezaji wa kumbeza, ni mchezaji nyota sana kwa klabu ya Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye ana penetrate, yani unaona kabisa anachokifanya, unakiona, anajua kushambulia, anajua kupiga cross, ana kila kitu kinachohitajika kwenye mpira. Kwa bwana Pablo anaendelea kumwamini bwana mdogo Pape Ousmane Sakho. Lakini pia kuna mshambuliaji wa mwisho ambapo Meddie Kagere anaendelea kuaminika na kocha Pablo. Sasa Meddie Kagere ni forward ambaye kidogo kwa sasa hivi kwa Simba tunaweza kusema ndo anaonyesha zile njia zake, anaonyesha makali yake. Sasa tuangalie leo, je, ataiadhibu Mbeya Kwanza au itakuwa kosa kosa tu? Sasa hii mimi si kazi yangu, kazi yangu mimi ni kukuhabarisha wewe na kukupa kikosi cha klabu ya Simba, lakini pia mchezo ni dakika 90. Sasa baadaye tutaelekea uwanjani kuangalia mpira, lakini pia usiache kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Sanuka Media ili tuweze kukujuza mambo mengi kitakachojiri uwanjani kwa siku hii ya leo dhidi ya Simba na Mbeya Kwanza. Hii ni Sanuka Media.